Hello guys, it's another fine day. Tunashukuru sana guys. Tumeombea Pastor Show sana. Ni wachache tu walitaka akufe. But Mungu wetu naye ni nani? Mungu naye hata si jirani by the way. Kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, Stano akapona. Umeona saizi ako amerudi kwa street. Hata kama mjaona Stano, at least the team is back to the street. Kumaanisha Stano bado ako sawa ama ako behind the camera. Guys, hata Pastor Show akipotea alikuwa na 196 subscribers. Kupotea kwake amerudi amepata wako 204 subscribers. Unaona, hata kama alipotea, at least Mungu ameonekana, amepatikana na amepona na bado ako na subscribers. Mimi sasa sijui maadui mtajificha wapi. Maadui wa Stano mtajificha wapi? Juu amepona na amerudi street. Na sasa unajua Stano akirudi street hakuna mambo na kuspare na mnamjua. Once amepatana na kitu ataifuatilia mpaka ifike mwisho. I'm very sure anaenda kufuatilia wale watoto walipotea na watapatikana. Hata kama watapata maiti, ni vizuri wapate wazikwe. Imekuwa tough. It was very tough mission. It was a very tough mission. Tukijaribu kuimagine hatuko tunalala tunalia. 2 weeks ago mliona chenye alifanyia hospitali akidungwa madawa na watu wake wa karibu tu. Alafu huko hapo unasema utaamini sijui mpaka mamako. Saizi usiamini mtu. Trust in God. Mungu tu peke yake. Najaribu kuimagine, hope atafuatilia hii story yenye ilibaki. Sitaki hata kuiguzia, maana ni watu wengi walihusika. Kulikuwa na maaskari, kulikuwa na OCS ndani ya hiyo story. Sasa I think mwenyewe atakuja atupatie update, but mmeona nani ako nani Thompson ako kwa ground. Unajua akiwa ground, Stano of course amepona. Juu huwezi mwacha akiwa mgonjwa warudi kwa ground. Mungu ni wa ajabu guys. Kama hukulia machozi juu ya Stano, mi sikuwa nakula hadi mzee alikuwa ananiambia wewe sasa itabidi uende Senior Dave na Pastor Show kuoe juu we TV ilikuanga YouTube always always. Hadi unasahau kula, imagine juu ya wao. Hatukuwa tunalala. Kijana wenyewe ameteseka, lakini kuna Mungu. Team haters, be ready. Na mkiona Stano mwenyewe hivi kwa kamera, mo expect mazuri na kutakuwa na bado na disadvantage. But kama hakukufa this time, hata mfanya aje hata kufa. Juu hiyo madawa nayo alidungwa, ilikuwa tu akufe na asaulike. Najaribu kuimagine Stano akipatikana na manga, ulimi ikiwa imevimba hadi imetoka nje, tungedhani alikufa. Alinyolewa nywele, sijui ilienda kwa witchcraft. Hope ameenda deliverance. Juu hiyo nywele wakati walinyoa huwezi jua waliipeleka wapi. Labda waliipeleka kwa ushetani, huwezi elewa juu hao watu wanadeal na ni wagoons na bado wanadeal na mapepo. Nywele ilipotea. Nywele walienda nayo, wakaenda na nguo zake, huwezi jua zilipelekwa wapi. Stano amesafa. Alafu kuna mtu tu na audacity anasema Stano alikuwa na act. Ni pesa tu walikuwa nakula wananchi. Sasa mtu ana act aje? Alafu mafande pia walikuwa na act mpaka wanalia. Kuna afande alirudi mission. Kuna huyu afande Kevo. Aki alipigwanga macho. Alimwaga damu, alivura uso yote. Lakini hakuacha mission.